Na kutokea nje ya uwanja wa Highland SS asubuhi ya wakati huu ninavyozungumza nayo, majira haya ni majira ya saa 3 asubuhi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo nambari 208. Ihefu Sports Club wanawaalika wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Ndani ya uwanja tayari umekwisha kushuhudia kile ambacho kinaendelea na maandalizi ya uwanja kuelekea mchezo wa jioni ya leo. Nje ya uwanja asubuhi nini kinaendelea? Kama ambavyo unashuhudia biashara mbalimbali zikiwa zinaendelea, wapishi wa vyakula wakiwa wanaendelea kuwafanya maandalizi yao ya vyakula ili yule atakayesogea kutoka eneo mbalimbali la nchi ya Tanzania, ambao wale wanaokuja kushuhudia mbungi hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, basi wanaweza kujipatia kile ambacho kinaendelea. Wakati huo mashabiki wakiwa wanaendelea kujisogeza, wale wanaotoka mbali kama anavyoshuhudia, naiona hapa Costa kutoka wekundu wa boda Tunduma, wenyewe tayari asubuhi ya leo wamekwisha kufika hapa katika uwanja wa Highland Estate. Wanachosubiri ni ule muda utakavyowadia kushuhudia mbungi hili la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu yao wanayoipenda mnyama mkalo wa mwituni Lunyasi anapoingia vitani dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Football Club. Wakati huo huo pia kama ambavyo nimekuambia, shughuli mbalimbali zinaendelea. Nyuma yangu lipo gazebo la kuchangia damu, changia damu okoa maisha. Shughuli zikiwa zinaendelea, unafahamu kwenye mkusanyiko wa watu, basi tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kuwasaidia wale ndugu zetu walio kwenye mahitaji mbalimbali, ikiwemo wale ndugu zetu walioko katika mahospitali wakiwa na matatizo mbalimbali ambayo yanahitaji kuongezewa damu. Basi shughuli hiyo ya uchangiaji damu hapa, bila shaka shughuli zinaendelea hapa za uchangiaji damu. Gazebo liko hapa kwa ajili ya shughuli hizo mbalimbali, lakini kule ni vyakula kama ambavyo nimekujuza. Wakati biashara pia ya ndugu zetu waendesha pikipiki ama bodaboda ikiwa inaendelea kuwatoa watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Yote haya ni shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea, na zote hizi zinaletwa na mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu unapo kwenda sehemu moja, basi inakusanya vitu mbalimbali ikiwemo namna ambavyo wadau mbalimbali wanajipatia kipato kupitia shughuli mbalimbali katika biashara mbalimbali ambazo wanaweza kuzitengeneza. Pikipiki wanafaidika, lakini mamalishe na babalishe pia wanafaidika kutokana na mambo mbalimbali. Tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani so far, kwa hiyo inawezekana wapo wengine ambao tumefunga, lakini kuna wale ndugu zetu ambao wenyewe hawashiriki kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hapana shaka vyakula vipo vya kutosha, shughuli ipo ya kutosha. Kwa hiyo ukiingia ndani humo kwenye uwanja wa Highland Estate ama kwenye pitch, uhakikishe tu kwamba umekwisha kushiba na kushuhudia lile mbunge ambalo hapana shaka ya aina yoyote, kila mmoja anasubiri kuweza kuliona kwa hamu kweli kweli. Karibu nikupishe utazame namna ambavyo shughuli mbalimbali za kibiashara zinavyoendelea hapa ama shughuli za kibinadamu zinavyoendelea hapa katika uwanja wa Highland Estate. Nje ya uwanja asubuhi hii majira ya saa 3 za asubuhi kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nimekuambia kwamba ndugu zangu dereva bodaboda na bajaji wakiwa wanaendelea kujivunia kupata biashara ama kupata wateja kupitia kuwatoa maeneo mbalimbali kama unavyofahamu, lakini pia vile vile babalishe na mamalishe wanaendelea kufanya maandalizi ya namna gani ambavyo wanaweza kuwahudumia wale watakuja kutoka maeneo mbalimbali. Wakati biashara pia ya jezi zinaendelea, unafahamu kwenye maeneo yote ile biashara mbalimbali ikiwemo za jezi za timu husika. Wananchi wekundu wa Msimbazi Simba jezi zao zote zinapatikana hapa, lakini mpaka wakati huu kila jezi ninayoitazama sijaiona jezi ya mwenyeji wa mchezo Ihefu Football Club, wenyeji wa jukuu wa Mbogomaji kama ambavyo unashuhudia. Huyu ni mtoto wa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior. Kijana wake wa kazi yuko hapa, anaonekana hapa mwanangu Jones akiwa tayari amekwisha kuwasili hapa kutoka M15. Bana, vipi ndugu yangu?
Kwema.
Mambo mazuri? Uko sawa sawa?
Fresh kabisa. Kama jinsi unavyotuona.
Sana Mbarali.
Bwana, hali ya hewa huku kwanza nimeipenda bwana.
Umeipenda?
Ndio mara yangu ya kwanza kufika.
Of course na mimi ni mara yangu ya kwanza. Tuambie nini ambacho pengine unaweza kao unajivunia kukipata Mbarali?
Bwana, watu huku kwanza ni wakarimu. Ni wakarimu, afu kwa muda kama huu saa ngapi? Saa 3 kuona watu wameshafika uwanjani. Bwana, ni jambo la kujivunia. Mpira Tanzania umekuwa.
Mpira umekuwa na unapendwa.
Mpira umekuwa.
Unaona shughuli, watu wanaandaa vyakula hapo hapa na shaka hamna shida yoyote.
Saa 3, saa 3, sio rahisi kwa timu za mikoani haswa wakazi wa huku kuona tayari wameshafika muda huu.
Kwa hiyo tushuhudie nini jioni ya leo?
Bwana, kipute leo kitakuwa cha hatari.
Amemshindwa Yanga hapa, ameshindwa Azam hapa, sio mchezo.
Tunasubiria sasa tuone, je, Simba atawakilisha timu kutoka Dar es Salaam ama na yeye atakuwa ameingia kwenye mfereji wa kupoteza.
Yani Simba inabidi awe mtetezi sasa wa zile za Dar es Salaam. Maana wenzake wameshinda.
Hatuna namna kusema hivyo, hatuna namna.
Inabidi aje awatetee Na namna yote ile.
Yeah, kwa maana tunasubiria kile ambacho sasa watakitoa hapa.
Mimi nikutakia majukumu mema ndugu yangu Jones. Bana vipi?
Safi mama.
Uko sawa sawa?
Fresh mwanangu.
Shwari? Hii nini umeshika?
Sana. Bwana ni kadi 10,000.
Shilingi ngapi umetumia hapo? 10,000. Wewe tayari wewe umejiandaa kwa ajili ya
Bwana, mimi najiandaa kwa ajili ya mpira, nimetoka Tunduma. Nimeondoka saa 1 jana hiyo.
tokea Tunduma. Nyinyi ndio mmekuja na hii wekundu wa boda?
Ndio. Ile pale hapo.
Wekundu wa boda Tunduma.
Njoo sogea kwanza ile.
Ah, tumeiona ile, tumeiona.
Umeiona eh?
Wewe tupige maneno kwanza hapa,
Maana unajua nini? Umeona hii kadi? 10,000 ambayo haijaitokea hata kwenye taifa.
10,000. Hivi eh?
Umeona eh? Sema hao wanataka kiingilio, yani maisha afanye nini? Yapande.
Sijui mechi kubwa hizi lazima haina hadhi kivipi?
Mechi kubwa lakini haina hadhi.
Yaani kwamba haina hadhi ya namna gani ambavyo mnaweza kuna
Haina hadhi. Kutokana na kwamba labda uwanja nini 10,000 au sio? Ukiwa na kadi 11,000. Umeona? Tunakurupuka.
hivi eh?
Tunakurupuka.
Lakini mbona ni karibu mechi za viwanja mbalimbali mikoani na kwa Morogoro ipo 10,000.
Ah, mimi najua inatoka, njoo nikwambie inatokea ni F. Njoo nikwambie kitu.
Morogoro 10,000.
Inatokea ni F. Inakuja inapanda daraja, tumefika pale Sokoine akapandisha watu au sio? Walioingia ni Simba tu. Lakini akomoi Simba na komoa wananchi wao au sio? Wakauze mpunga wenyewe bado. Umeona mjomba? Lakini kwenye rotation yote ya uwanja ni 5,000. Watu wanafanya kwamba ile
Viwanja vya mikoani kwenye mechi inapokuja Simba na Yanga 10,000. Tumeenda Manungu 10,000, tumeenda Sokoine 10,000.
hivi uwanja, njoo nikwambie kitu. Tanzania ina viwanja vingapi?
Vingi tu.
Mikoa mingapi?
Vingi tu.
Ukisema mikoa kwamba labda ya mikoa ni nitakushangaa. Tunakuja Mbeya City tunatoa 10,000.
Wakamwambia City wanacheza timu gani wakati huo?
Na Simba 5,000 rotation
Mnatoa shilingi ngapi? Ah, sasa ule uwanja mkubwa.
Ah, ukisema mkubwa hapa si ni uwanja kama uwanja.
Huo sasa akiweka 5,000 manake mtakaa nje ujue hapa.
Wakina nani?
Hao uwanja mdogo hautoshi kuingiza watu wa 5,000 5,000, 10,000 ni halali.
Sio mezatiti mjomba. Kwa tufanyeje sasa? Kwa ni halali? Ni halali?
Ni halali kabisa.
Ni halali?
Kabisa kabisa.
Basi haina shida.
Lakini si umeenjoy?
Mimi bwana njoo nikwambie, mimi njoo nikwambie kitu.
Unasubiri kwenda kumuona timu yako?
Mimi hapa siku zote naenda tarehe 16 nipo Dar.
Dabi hiyo.
Hapa mimi na njoo nikwambie leo tarehe 10 Naenda nafika tarehe 11.
Jiandaa kwa ajili ya dabi eh. Tunduma.
Umesikia?
11.
Tarehe 11.
11.
Alafu tarehe ngapi? Tarehe 14 nipo rodi. Umeona nipo hii chuma hii hapo.
Rodi.
Umeona eh? Tunaivoro kesho ikifika usiku hiyo. Chuma ile tumefika. Alafu natoa 5,000.
Ah, sasa huwezi jua, unaweza kaa kiingilio kwa 7,000.
Mjomba Simba haogopi hata 100,000 Hana wasiwasi.
Hana wasiwasi. Ndio maana unashangaa unalalamika 10,000 wakati mnyama haogopi.
Mimi siogopi, naogopa wale ambao wana kijiji mpunga bado yakomaa.
Unaona huruma na kijiji? Una baya mwanangu baya.
Mimi mwanangu ingekuwa ni laki mimi vichendere tu.
Una shida lakini wana kijiji mpunga bado.
Basi si bado.
Shughuli bado hazijaisha.
Bado.
Bana, ndivyo ambavyo watu wanaendelea kutoa maoni yao kuelekea mchezo wa jioni ya leo baina ya wekundu wa Msimbazi Simba Lunyasi mnyama mkoa wa Mwituni anakwenda kumana dhidi ya wajukuu wa Mbogomaji Ihefu Sports Club kutokea hapa katika uwanja wa Highland SS Mbarali mkoani Mbeya. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Endelea kusalia nasi.